Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza. Neno la Mungu linasema, kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mwana wa Ibrahim. Ibrahim alimzaa Isaka, Isaka akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yuda na ndugu zake. Yuda akamzaa Peresi na Zera kwa Tamari. Peresi akamzaa Esrom, Esrom akamzaa Aram, Aram akamzaa Aminadabu, Aminadabu akamzaa Nashon, Nashon akamzaa Salmon, Salmon akamzaa Boaz kwa Rahabu, Boaz akamzaa Obedi kwa Rutu, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Mfalme Daudi, Daudi akamzaa Suleman kwa yule mke wa Uria, Suleman akamzaa Rehoboam, Rehoboam akamzaa Abiya, Abiya akamzaa Asa, Asa akamzaa Yehoshafat, Yehoshafat akamzaa Yoram, Yoram akamzaa Uzia, Uzia akamzaa Yotham, Yotham akamzaa Ahazi, Ahazi akamzaa Hezekia, Hezekia akamzaa Manase, Manase akamzaa Amon, Amon akamzaa Yosia, Yosia akamzaa Yekonia na ndugu zake wakati wa ule uhamisho wa Babeli. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakim, Eliakim akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akim, Akim akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Basi vizazi vyote tangu Ibrahim hata Daudi ni vizazi 14. Na tangu Daudi hata ule uhamisho wa Babeli ni vizazi 14. Na tangu ule uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emanueli, yani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mathayo sura ya kwanza kinazungumzia ukoo wa Yesu. Na Mathayo anataka tujue Yesu ni mwana wa Daudi kwa maana ya kwamba ni mrithi halali wa kiti cha ufalme. Lakini pia Yesu ni uzao wa Ibrahim kwa maana kwamba ni mrithi wa baraka za Ibrahim. Sasa picha kubwa ambayo nataka uipate kwenye kitabu cha Mathayo sura ya kwanza ni kwamba maisha yako ya sasa yanategemea na asili ya ukoo wako. Hali yako ya maisha, uchumi, afya na mahusiano inategemea umerithi nini kwenye ukoo wako. Kwa sababu koo tunazotoka ndizo zinazotujengea msingi wa kuwa jinsi tulivyo leo. Kwa hiyo ukiweza kubadilisha kilichoingia kwenye ukoo wako, utafanikiwa kubadilisha na matokeo ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ufunike macho yako halafu anza kutafakari jambo hili muhimu.
Kuna vitu gani kwenye ukoo wako vinavyokufanya uwe jinsi ulivyo leo? Na ukiangalia utagundua ya kwamba babu alikuwa na shida hiyo hiyo, bibi alikuwa na shida hiyo hiyo, wazazi wako wamekuwa na shida hiyo hiyo, na wewe una shida hiyo hiyo. Ni kitu gani unakiona kwenye ukoo wako ambacho hukipendi na unatamani kiondoke? Nataka tupate nafasi ya kuomba. Yesu anaweza kukuondolea vifungo vinavyotoka kwenye ukoo wako. Inawezekana unatoka kwenye ukoo ambao watu hawana ndoa. Kuanzia kwa babu mpaka sasa hakuna aliyewahi kuwa na ndoa. Na kama alikuwa nayo basi haikudumu, ilivunjika. Inawezekana ni aina tu ya magonjwa yamekuwa yakijirudia miaka na miaka, au ni tabia mbaya ambayo huipendi, lakini ukiangalia kwenye ukoo unagundua ni tabia ambayo ilishakuwepo na sasa inakutesa na wewe. Au ni hali ngumu tu ya kiuchumi. Tangu enzi na enzi watu kwenye ukoo wana maisha magumu na hakuna mtu wa kumsaidia mwenzake. Na ninaamini lipo eneo ambalo linakutesa sana na unajua kwamba limeanza kwenye ukoo wako. Nataka tuombe hapa ili Yesu aweze kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Asante kwa kuniwazia mema. Asante kwa kuniwezesha kusoma neno lako. Ninaomba toba na rehema mahali popote nilipokukosea katika maisha yangu. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya ukoo wangu, kwa mambo mabaya yaliyofanyika na yakampa shetani kibali cha kunitesa. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba toba kwa mila za ukoo wangu zilizofanyika na kumpa shetani uhalali wa kunifuatilia. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ninaomba toba na rehema kwa kafara zote zilizofanyika kwenye ukoo wangu, zilizotumika kuyafunga maisha yangu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hebu kwa maneno ya kinywa chako anza kuomba toba kwa ajili ya ukoo wako, kwa matendo yote mabaya yaliyofanyika ambayo yalimpa shetani nafasi ya kukufuatilia. Hata kama hujui kama kuna chochote kibaya kiliwahi kufanyika kwenye ukoo wako, wewe omba tu, omba rehema tu. Maombi ya toba na rehema hayana hasara. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema, ninaomba toba na rehema kwa matendo yote mabaya yaliyofanyika katika ukoo wangu na yakampa shetani nafasi ya kufuatilia maisha yangu na kunitesa. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Endelea, endelea, endelea. Mandiri shatarabakori ya saka makoroboshindiri ya satarabakori ya sika. Endelea kuomba, endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba toba na rehema. Inawezekana kuna ibada za kishirikina zilikuwa zinafanyika kwenye ukoo wako na watu wakawa wanatoa sadaka kwa miungu na mizimu ya ukoo. Omba toba na rehema kwa ajili ya hilo pia. Mwambie Mungu, ninaomba toba, ninaomba rehema kwa kafara zote zilizotolewa kwa miungu na mizimu ya ukoo wangu, ambayo ilimpa shetani uhalali wa kisheria wa kufuatilia maisha yangu na kunitesa. Ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba. Baba, ninaomba usamehe maamuzi yote yaliyofanyika ya kukuacha wewe na kuitazama miungu mingine. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba usamehe maamuzi yote yaliyofanyika ya kukuacha wewe na kuitazama mizimu ya familia na mizimu ya ukoo.
Mungu ninaomba toba, Mungu ninaomba rehema, Mungu ninaomba toba, Mungu ninaomba rehema. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama nderebokori ya shatarabakokora rapa koroboshindiri ya satarabakori ya sika. Kuna watu mnapoendelea kuomba toba na rehema, mnaona sura za watu katika ukoo ambao walikuwa wanahamasisha ibada za kishirikina. Ukiona sura ya mtu kwenye ukoo wako inakujia wakati wa maombi, omba toba kwa maamuzi mabaya ambayo huyo mtu unayemwona aliyefanya. Unapoomba, mtaje na jina lake. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwa maamuzi mabaya yaliyofanywa na fulani, yaliyofungua mlango wa mateso yanayonipata siku ya leo. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba toba, ninaomba rehema. Endelea, endelea, endelea. Inawezekana ni babu yako, inawezekana ni bibi yako, alikuwa anapenda sana ushirikina na akaiingiza familia nzima kwenye maagano ya kishetani yanayokufuatilia na wewe siku ya leo. Omba toba kwa ajili ya hilo. Mwambie Mungu, ninaomba toba na rehema kwa matendo mabaya ya kishirikina yaliyofanywa na babu yangu, yaliyofanywa na bibi yangu, yaliyofanywa na shangazi yangu, yaliyofanywa na mjomba wangu, na yakafungua mlango wa mashambulizi kwenye maisha yangu. Ninatubu leo, ninatubu leo, ili shetani apoteze uhalali wa kunifuatilia na kunitesa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninatubu leo, ninaomba rehema. Ninatubu leo, ninaomba toba, ninaomba rehema. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika. Endelea kuomba, endelea kuomba. Unapoendelea kuomba, panua maombi yako, maana wewe ndiyo unajua ni ukoo wa aina gani umetokea. Haya ni maombi yako binafsi, ni wewe na Mungu, ni nyie wawili. Sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Kumbuka, kadiri unavyoomba toba na rehema, shetani anapoteza uhalali wake kwenye maisha yako. Kwa hiyo omba kwa namna ambavyo shetani anapoteza haki ya kukufuatilia. Endelea kuomba, endelea kuomba. Isikusumbue ukiona unarudia maneno. Wewe endelea hivyo hivyo. Mungu anayo sababu ya kukufanya urudie kutamka hilo jambo. Kwa hiyo shetani asikunyoshe kidole. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika, rapa karabashindiri ya satarabakori ya sika. Endelea kuomba, endelea kuomba, na mimi nakusindikiza. Kama ndere bokori ya shatarabakori ya sika, rapa koroboshindiri ya satarabakori ya sika. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nasimama kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yako. Nasimama kama kuhani kwa ajili ya nafsi yako. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu ipite kwenye ukoo wako na kuondoa kila aina ya kifungo kilichopewa uhalali wa kisheria wa kukufuatilia na kukutesa. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako, inene mema kwa ajili yako, na shetani apoteze uhalali wa kukufuatilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila kifungu cha sheria ambacho shetani anakisimamia kwenye maisha yako, ninakitengua kwa damu ya Yesu, nakitengua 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 kwa damu ya Yesu, nakifuta kikuachie, nakifuta kikuachie, nakifuta kikuachie, nakifuta kikuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kama nderebokoria shatarabakoria sika mandiri ya shatarabakoria sika ndarabakokora. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite kwenye ukoo wako, ipite kwa wazee wa kimila, ipite kwa wazee wa kikabila waliolitaja jina lako kwenye madhabahu za kiukoo na kuipa miungu haki ya kukufuatilia. Ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu, ninaachilia damu ya Yesu iende na kuondoa jina lako kwenye kumbukumbu za miungu ya kiukoo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe na kufuta jina lako kwenye kumbukumbu za mizimu ya kifamilia. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, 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 kama ndiri ya shatarabakori ya sika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikufungue, ikufungue, ikufungue katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nanyunyiza damu ya Yesu ifute kila matamko yaliyotamkiwa na wazee wa ukoo wako yanayompa shetani nafasi ya kukufuatilia na kukutesa. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Inene rehema kwa ajili yako, inene rehema kwa ajili ya uzima wako, inene rehema kwa ajili ya nafsi yako, inene rehema kwa ajili ya afya yako, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hayo maneno yafutike kwa damu ya Yesu, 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 yafutike, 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 yafutike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika rapa koroboshindiri ya satarabakori ya sika. Kama ndani yako unasikia umeshafanya toba vya kutosha, anza kufuta maneno uliyotamkiwa na wazee wa ukoo wako. Kuna familia zimetamkiwa utasa, kwa hiyo hawawezi kuzaa, lakini ni neno lililotamkwa na mzee mmoja tu kwenye ukoo na likafanyika sheria kwenye ulimwengu wa roho, na mpaka leo watu hawapati watoto kabisa. Simama na damu ya Yesu kufuta hayo maneno. Kuna familia zilitamkiwa umaskini kwamba wafanye watakachofanya hawataweza kufanikiwa. Futa hayo maneno kwa damu ya Yesu, futa hayo maneno kwa damu ya Yesu. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika, kama ndiri ya shatarabakori ya saka rapa koroboshindiri ya satarabakori ya sika, kama nderebokokori ya shatarabakori ya sika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Sasa hapa ni wewe, hapa ni wewe. Angalia ni kitu gani hakiendi sawa kwenye maisha yako, halafu futa maneno yote yaliyotamkwa na kuleta hicho kifungo. Endelea kufuta, endelea kufuta, endelea kufuta. Mwambie Mungu, nafuta kwa damu ya Yesu maneno yote yaliyotamkwa kwenye ukoo ya kwamba hatutakuwa na ndoa, na yafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu maneno yote yaliyotamkwa kwamba hatutakuwa na maendeleo, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa ya kwamba tutakuwa tasa, na yafuta kwa damu ya Yesu, na yafuta kwa damu ya Yesu. Endelea, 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 endelea kuomba na kufuta, endelea kuomba na kufuta. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika rapa karabashendere bokori ya sita, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hayo maneno yaliyotamkwa kwenye ukoo wako na yakaanza kukufuatilia kama kifungo cha maisha, yafutike kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyotamka umaskini yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyotamka utasa yafutike kwa damu ya Yesu. Maneno yaliyotamka magonjwa yafutike kwa damu ya Yesu, yafutike na kanuni zake, yafutike na kumbukumbu zake, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Endelea, endelea, endelea kufuta, endelea kufuta. Rapa shandarabasika rima shandarabakoria sita. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo ipite, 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 ipite mpaka kwenye misingi inayosimamia hayo maneno, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hayo maneno yaliyotamkwa kwenye ukoo wako yanayokufuatilia katika maisha yako ya sasa, katika jina la Yesu Kristo, yapoteze uhalali wake, yapoteze nguvu yake, yapoteze mamlaka yake, yafutike kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yafutike na kukuachia, yafutike na kukuachia, yakuachie, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika riko toroboshindiria satarabakori ya sika, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naondoa nafsi yangu itoke kwenye maagano ya kiukoo yanayofuatilia maisha yangu. Naondoa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Naondoa nafsi yangu kwa damu ya Yesu. Najitoa kwenye maagano ya ukoo wangu. Najitoa kwenye maagano ya familia yangu.
Najitoa kwenye maagano ya mizimu ya familia. Najitoa kwenye maagano ya mizimu ya ukoo. Najitoa kwa jina la Yesu. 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 Haya, endelea kujitoa, endelea kujitoa, endelea kujitoa. Unapojitoa, taja na jina la ukoo wako, alafu sema najitoa kwenye maagano ya ukoo wa fulani, najitoa kwenye maagano ya mizimu ya familia ya fulani. Taja jina la ukoo na jina la familia unapojitoa. Endelea kusema hivyo kwa kurudia, endelea kusema hivyo kwa kurudia, na ujitoe kwa kumaanisha. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika, rika satarabakori ya shindiri ya satarabakori ya sika. Endelea kujitoa, endelea kujitoa. Mandarabashatarabakoria sika, rima sandarabakoria shitarabakoria sika. Endelea, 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 usinyamaze, endelea kujitoa, endelea kujitoa. Kama unasikia ndani yako umeshajitoa, amuru roho za miungu ya ukoo wako zikuachie. Amuru roho za mizimu za ukoo zikuachie. Kumbuka, hizi roho ndizo zinazofanya upitie unayoyapitia, kwa sababu zimepewa maelekezo, na kwa sababu umeshaomba toba, na kwa sababu umeshaondoa jina lako na kujitoa kwenye maagano ya ukoo, hazina tena uhalali, hazina tena mamlaka ya kuendelea kukaa na kukutesa. Kwa hiyo amuru ziondoke na kukuachia. Kemea kabisa. Kama ni roho ya utasa, kemea ikuachie. Kama ni roho ya umaskini, kemea ikuachie. Kama ni roho ya kutokuwa na ndoa, kemea ikuachie. Kama ni roho ya magonjwa inakuandama, kemea ikuachie. Endelea, endelea. Rasa tarabashendere bokoria sika, rika tarabashendere bokoria sita. Usimbembeleze shetani, usimbembeleze shetani. Haondokagi kwa ustaarabu, anaondoka kwa kukemewa. Kama Yesu aliwakemea pepo wachafu, wewe unaona shida gani kukemea? Kemea kwa kumaanisha hiyo roho ikuachie. Pray like you mean it. Endelea, endelea. Kama ndere bokoria shatarabakori ya sika. Endelea, endelea. Endelea kukemea, endelea kukemea. Rapa shandarabasika, rima shenderebosika rabashita ndarabakoria sika. Nguvu za giza, mapepo wachafu mliopewa maelekezo ya kuingia na kuweka makao ndani ya huyu mtu na kumtesa, toka, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Toka, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Toka, achia nafsi yake kwa damu ya Yesu. Toka, achia, achia maisha yake, achia nafsi yake. Toka kwa jina la Yesu. Toka mapepo na majini ya ukoo mliopewa maelekezo ya kuingia kwenye nafsi yake na kuweka makao. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Yesu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo wachafu mlioingia na kutesa afya ya mwili wake, mnamuandama kwa magonjwa, magonjwa hayamwachii, magonjwa hayamwachii. Kwa jina la Yesu Kristo ninawafunga sasa, ninawafunga sasa, nafunga uwezo wenu, nafunga mamlaka yenu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake. Toka, achia mwili wake kwa jina la Yesu. Toka, achia mwili wake, achia, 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 achia mwili wake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Pepo la udhaifu umekaa kwenye mwili wake na kumfanya anaugua bila kupona, anaugua bila kupona. Toka, achia kwa damu ya Yesu. Toka pepo, achia mwili wake, achia damu yake, achia mifupa yake, achia misuli yake, achia seli zake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achia, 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 achia mwili wake. Toka kwa jina la Yesu. Toka, nafuta uhalali wako, nafuta agano lililokufanya ukae ndani ya mwili wake. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka pepo wachafu mliopewa maelekezo ya kupiga ndoa zao zisiweze kusimama, ziwe zinavunjika kama ndiri ya shata la bakori ya sika, katika jina la Yesu. Mwisho wenu leo, mwisho wenu leo. Toka, achia nafsi yake. Toka, achia nafsi yake, achia maisha yake, achia, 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 na achilia moto, na achilia moto, moto wa Mungu lao, moto wa Mungu lao, ushuke, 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 ushuke. Hizo ngome za majini, hizo ngome za mapepo zianguke na kuteketea, zianguke na kuteketea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pepo toka.
Achia kwa damu ya Yesu. Toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo wachafu mlioingia kwa kufuata maelekezo yaliyotoka kwa wazee wa ukoo kupiga uchumi wa vizazi na vizazi na vizazi, toka! Achia mikono yake, achia mikono yake, achia hiyo mikono sasa, achia hiyo mikono sasa. Umekaa kwenye mikono yake na kumfanya kila anachokifanya kwenye maisha yake kisiweze kumzalia matunda. Toka, achia sasa, achia, yes, achia huo mkono, toka kwa jina la Yesu, toka, achia, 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 achia kwa damu ya Yesu Kristo, toka, achia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia maisha yake, achia maisha yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ndiri ya shatarabakori ya sika, kama ndorobokori ya shatarabakori ya sika, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, najiunganisha na urithi wa baraka za Ibrahim. Najiunganisha na roho ya uzima wa damu ya Yesu. Nami nakiri ya kwamba sitakuwa kama nilivyokuwa, sitakuwa kama nilivyokuwa, lakini nitaishi sawasawa na Mungu alivyonipangia kuishi. Maisha yangu yataongozwa na Bwana. Amani yangu na furaha yangu itathibitika ndani ya Kristo Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana kwa kushiriki maombi haya. Lakini kabla sijakuacha, nataka nikupe nafasi hii muhimu. Kama bado hujampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikupe nafasi ya kufanya hivyo. Kama uko tayari, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kunipa kibali na neema cha kuanza kusoma neno lako katika Biblia. Ninakushukuru kwa kunipa kibali hiki. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninatubu leo. Ninatubu kwa kumaanisha. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu. Ee Bwana Yesu, ninaomba unitakase kwa damu yako katika nafsi yangu, katika roho yangu, katika mwili wangu na maisha yangu yote. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu, ninakukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na milele yote. Ninaomba unisaidie niweze kudumu ndani yako. Ninaomba unisaidie shetani asinishinde wala majaribu yasinishinde. Nipe nguvu ya kusimama na kukua ndani yako katika jina la Yesu. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Napenda kuchukua nafasi hii kukupa hongera ya kusoma kitabu cha Mathayo sura ya kwanza yote. Kesho tutaendelea kusoma sura ya pili. Usikose, andaa Biblia yako, jiandae kuomba pia. Mungu akubariki na kukutunza. Mshirikishe na mtu mwingine ambaye anaweza akanufaika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Mungu akubariki sana na kukulinda. Amen.